Fine fine.
Naona leo umepiga luku.
Ah, leo nimepiga luku ile mbaya man.
Aha.
Eh, niko wangu man.
Uko wangwan.
Niko sete.
So leo ngaza ni uhusiano upi mlionaye na mbona ukafika hapa?
Oh, na Kezia. Kezia ni beste wangu sana, ni rafiki wangu sana kwa industry ya music by the way.
Mhm.
Yeah, sana sana, that's why tulikuja.
Mhm.
Eh.
So wakati mbona mja perform by the way?
Tumeperform.
Oh, sikuwa.
Tumeperform wewe.
Eh, hukuwa labda hukuwa.
Aha.
Eh.
Umechelewa.
Mimi nilikuwa mashughuli.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa kukula githeri.
Umechelewa, umepigwa na idhaa bana.
Aha.
Eh, umepigwa na idhaa.
Aha.
Eh.
So pale online tumeona the trending news about JoyJanet.
Mhm.
Ah, mbona mnachoma kule alafu tena tumeona Muigai ameweza kuwataka akisema ya kwamba uachane na maisha yake.
Mm. Ah.
Maybe hebu tujibu hayo.
Mhm. Sasa mambo na JoyJanet na Muigai Junior. Unajua kuna siku nilikuwa na dai yako kadem.
Mhm.
Lakini Muigai Junior anajaribu kuninyang'anya. Sasa ati juu ako na dinga na mimi sina dinga naendaga miguu. So ananivutia vumbi, anaenda kutafuta kwenye natafuta.
Mhm. Mhm.
That's why alileta noma lakini simtambui.
Mhm.
Eh.
Na msimamo wa Joy uko wapi?
Sasa naye unaenda unajua yeye ni kama ndege hajulikanagi.
Mhm.
Hajulikanagi fomu ni gani.
Mhm.
Eh.
Kuna msichana umekuwa ukiweka pale hivyo WhatsApp status zako, labda unaweza tuambia huyo ni nani? Ni bibi yako, ni demu yako ama ni nani?
Na huyo ni wife. Huyo ni wife wa Miae.
Aha.
Mm.
Labda unaweza tuambia mlijuanaje ama mlipatana bado ukiwa chokora?
Hapana, hatukupatana nikiwa chokora. Tulipatana tu mahali nikiperform kama venye nilikuwa nimekaa huku kuperform. Tulijuliania huko. Eh. Kwanza akanipea kisi ile goli. Nikasikia kuanguka. Eh. Alinimumunyaga mbele ya kirindi na hatujuani man.
Mhm. Alafu mkathigidha ama vipi?
Hapana, hatukudhigidha. Sasa tulidhigidha baadaye.
Chokora,
Yeah.
Inaitwa kiwendo.
kuna watu wao wanashindwa sana story yako na Joy ilianzia wapi?
Mm. Mm.
Ningependa tu tugusie tu kwa ufupi ilipoanza.
Okay, mambo na JoyJanet. Unajua kwanza siku hiyo sikuwa nimeoa. JoyJanet alifanyaga hivi, alikuwa na event pale Thika. Sasa akaniitaga hiyo event na sikuwa imuona. Sasa nilikuwa namuonaga tu kwa TV pale na natamani tu kumuona. Unajua ama ushaiona kitu unakiadmire. Sasa siku moja nikienda pale kwa lounge, MC akasema ati nipewe hug, ai ai ai, nikasikia kuanguka man, nikasikia tu kufiru. Sasa kutoka hapo nikafiru, nikasikia kaa hata siwezi toka huko man.
Na mbona ulioa ukijua yuko?
Na sasa unajua sasa mimi nataka kama bibi kama wanne hivi watano.
Juzi vile tulifanya naye exclusive pale Githurai, watu walisema kwamba wewe umechizi kwa sababu unamtaka mtoto wa shule.
Eh.
Aha.
Okay, ngoja nikwambie kitu moja. Si umesikia mimi naitwa Chokora ya Kanairo na nilikuwa chokora. So unajua bagi inaendaga hivi inarurumuka, inaendaga hivi inaleta mashete, inaleta moshadha. Eh. So inaendaga hivi inanionyesha joy, alafu inaenda hivi inamtupa kama saa hii amefutika. Sasa kuna time zingine inamletaga. Eh.
Baada yake kusherehekea miaka 18, kwa sababu saa hizi amefikisha 18 years.
Mhm.
What next? Tunatarajia nini kutoka kwako?
Mm. Unajua kuna interview nilikuwa nimeona akifanyiwa akisema mwenye anamdai amtafute akifikisha 18 years. Lakini wacha niseme tu
Alishafikisha.
nasikia tu kulia.
Ndio.
Sababu kuna jamaa mwingine anamdai Muigai Junior. Sasa unaona sasa hapo sina chance. Na nishaoa sasa nashindwa form ni gani.
Lakini hata Muigai nimeona fununu kwa comments baada yake kupost, watu wakisema pia yeye ameoa. Na jana alipost mtu akiwa amevaa akasema ni bibi yake.
Okay, I'm not sure mambo na kuwa hiyo ni yake sijui. Eh, so mambo na Muigai.
Labda unaweza tuelezea uhusiano wako na Muigai umekuaje?
Okay, unajua Muigai tulijuana kitambo, tulikuja kukosania mambo ya Janet. Tulikuja kukosana juu ya mambo na Janet. Unajua ni mwanamuziki. So anachapa kigosho, mimi nachapa kigosho pale za kupiga luku. So tukajuania kwa music lakini tuliachana na yeye urafiki juu ya JoyJanet. Unaona?
Kuna sura mpya leo tunaona ya huyu jamaa ambaye yuko kando yako. Tumezoea kumuona Kachupa kando yako, lakini leo hayuko.
Ehe. Leo hayuko.
Mbona?
Unajua chokora za Kanairo tunakuwa watu wengi sana. Tunakuwa almost 30 people. So huwa na wachange change kidogo kidogo hivi hivi. Sasa Kachupa kwa side nyingine na kuna wengine hivyo hivyo kidogo kidogo. Sasa next time hata hao watakuwa nitakuwa na wengine. Sababu chokora za Kanairo team ni wengi sana. Kuna wenye tulianzia nao sasa ni hawa nyuma nyuma, unaona? Yeah.
Tumekuwa tukiona wasanii na public figures wakitambulisha wapenzi wao, alafu inatokea kuna jamaa ambaye anawa criticize wale ambao wanapost wapenzi wao. Anaitwa Andrew Kibe. Wewe ambaye umekuwa ukipost mpenzi wako, ikitokea Andrew Kibe akwambie wewe umekuwa kakukusui kwa sababu ya kupost mpenzi wako, itakuwaje?
Mm. Eh.
Na kwanza kile ambacho nakifanya unahisi kinastahili?
Ah, sasa huyo Kibe huyo ni ufara ako nayo. Hiyo ni umboa kini. Sababu maisha yangu anaiuliza nini mambo na bibi yangu hata nikimweka kwangu kwani alikuwa hapo nikifungua page ndio nimpost.
Hivi hata hajui kuongea, hajui kuongea, anaongea kama mtoto.
Eh. Ah, huyo ni fala.
Kama mtoto. Sasa kuongea mpaka mbele ya watoto kusema ati
Huyo jamaa anatubeba ufala sana. Kwani ni wasanii tu wanaongea mambo ya wasanii?
Anajua na ujinga, anajua na ujinga sana.
Na kuna watu wengi sana wako huku mtaani wanaposti mawaifu zao na waongei.
The other day mlifanya show Inooro, eh? Kwa ile show ya Kigosho. Nikaona watu wakisema kwamba nyinyi mnajifanya chokora lakini nyinyi sio chokora na hamjawahi kuwa chokora. Kwa hiyo ile tu mmejibandika ili kujibrand kama chokora. Ni kweli?
Hapana, sisi tulikuwa chokora. Na kwanza mimi niliingia kwa street 207, nikatoka 2019 na maisha yangu yote imekuwa kwa street. Nilitoka 2019. Na sababu sisi tulijulikana kama chokora kupitia hiyo mambo ya kujipakapaka hivyo kama chokora. That's why tukaamua kukaanga hivyo.
Tunaona wasanii wengi wa gospel wanafanya events, Thanksgiving. Labda nyinyi kama Chokora Nairobi mko na plan yoyote ya kufanya events?
Hapana, hatuna plan yoyote hata moja. Sisi kwanza tunataka kwanza tu relax hivyo. Tu relax kidogo, tutafanya event baadaye.
Nitengenezee hii mic. Hii simu ya